سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na durusi zetu hizi za mwezi wa Ramadhani, na leo nilikuwa nimekusudia nizungumze sababu za ujumla za kwa nini dua inapokelewa, ili insha Allah tabaraka taala Mwenyezi Mungu akijalia kesho tuzungumzie kwa nini dua haipokelewi. Darasa fupi fupi tu kama mnavyojua za mwezi huu Ramadhani. Bahati nzuri tuliposali Ijumaa leo nimekuta pia imamu kazungumzia masala ya dua. Kwa hivyo nafikiri ili jambo lina taufiki ya Mwenyezi Mungu inshallah. Kufika katika msikiti tunasali, naona imamu anazungumzia dua, na mimi nasema leo nikimaliza sala ya Ijumaa nije nirekodi masala ya dua. Lakini mimi nazungumza kwa ufupi na nazungumza kitu maalumu kidogo tu. Kwa hivyo leo ndugu Waislamu, tutazameni ni kwa nini dua inapokewa. Sababu gani Muislamu dua yake hupokewa? Sababu za ujumla tu, hatuendi katika sababu moja moja. Ukirudi katika kioo cha Qur'ani, ukitazama Qur'ani vizuri, utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza sababu zake za kwa nini dua inapokewa. Ukisoma katika Suratul Anbiya utakuta pale Mwenyezi Mungu kataja idadi ya mitume kuanzia Lut, kwamba walikuwa wanaomba dua, akaja Nabii Nuhu, akaja Nabii Ismail na wengine na wengine wengine wote, lakini kila mmoja mwisho anamalizia kwa maneno haya, innahu minas salihin, innahu kana minas salihin, innahum kanu minas salihin, kwamba sababu ya kuwapokelea yale madua yao na kuwapokelea amali zao, tukawatia katika rehema zetu, tukawaondoshea mashaka ya dunia, tukawaokoa katika vijiji vya watu waovu ambao kwamba wakifanya maovu. Sababu ni kwamba walikuwa wao ni miongoni mwa watu wema, walikuwa wanafanya mema. Hii ndio sababu ya kwamba dua zao zipokelewe. Tuchukulie kwa mfano Nabii Zakaria alayhi salam. Nabii Zakaria alayhi salam alikuwa Mwenyezi Mungu hajamruzuku mtoto, kwa hivyo ikawa anaomba dua na hakukata tamaa, kwa sababu kama mnavyojua sharti moja madua ili ipokelewe ni kwamba usikate tamaa, huwa unaendelea tu kuomba. Kwa hivyo yeye hakukata tamaa, dua anaomba mpaka akawa mzee, mtu mzima, anaomba dua tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaelezea katika sehemu kadhaa wa kadhaa za Qur'ani kuhusu kisa hichi Nabii Zakaria. Lakini aya moja, katika aya moja Mwenyezi Mungu anasema hivi: wa Zakaria idh nada rabbah rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Nakumbuka pia huyu Zakaria alipomuomba Mola wake akisema, e Mola wangu we, usiniache mie kuwa pweke, usiniache pweke ikawa sina mtoto, ilhali mwenye kubakia ni wewe tu, mbora wenye kubakia ni wewe. Mwenyezi Mungu anasema fastajabna lahu, basi tukampokelea dua yake. Wahabna lahu Yahya, wahabna lahu Yahya, na tukamruzuku tukampa Yahya ambaye pia alikuwa ni mtume. Wa aslahna lahu zawja, hal kadhalika tukamtengezea mke wake. Inasemekana mke wake alikuwa ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu akampa siha, yani ikawezekana kuwa apate mtoto kwa dua hile. Wa aslahna lahu wa naam. Kwa nini kwa hivyo? Mwenyezi Mungu anasema innahum, sasa hapa ndo tazama sababu ya Mwenyezi Mungu kupokea dua. Anasema innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Mambo matatu yalipatikana hayo, kwamba hawa kwanza walikuwa wakikimbilia katika kufanya mambo mema, wakikimbilia katika mambo ya kheri kufanya, ndio sababu ya kupokelea dua. Na walikuwa wanatuomba, wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumhofu na kwa kumtarajia, na walikuwa ni wenye khushu, wenye unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika lugha ya Kiarabu neno hili inna, utaona mwisho wa aya hii imalizikia innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao walikuwa wanakimbilia kufanya mambo mema. Neno hili inna katika lugha ya Kiarabu linapotanguliwa na sentence kama hivyo, linakuwa linaonesha al-illa, sababu ya kwa nini maneno yaliyotangulia yamekuwa hivyo, sababu ya yale ambayo kwamba yametangulia. Kwa mfano katika Qur'ani ukichukua aya inasema wala taqrabu zina, usikaribie zina. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema innahu kana fahisha wa saa sabila, kwa sababu huu ni uchafu na ni njia mbaya iliyoje. Hii inna hapa inamaanisha sababu ya kuwewe kukatazwa kwa nini usikaribie zina, na ziko sehemu nyingi katika Qur'ani. Ij'alni ala khazain ardhi inni hafidhun alim, nifanye mimi kuwa ndo msimamizi wa hazina za ardhi. Kwa nini? Asema inni, kwa sababu mimi, hakika yangu mimi, yani kwa sababu mimi ni mwenye kuhifadhi, mwenye elimu, mjuzi. Kwa hivyo na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema kwamba Zakaria wa Zakaria nada rabbahu, Zakaria alipomwomba Mola wake kwamba Mola usiniache peke yangu na mimi nilikuwa na wewe ndio mbora mwenye kubakia, si hatubaki binadamu tunakufa tunaondoka, tupate mrithi huko nyuma awepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipokea dua yake, fastajabna lahu, tukampokelea. Kwa sababu gani? Ndio Mwenyezi Mungu anasema innahum kanu yusari'una, sababu ni kwamba wao walikuwa wanakimbilia fil khairati, katika kufanya mambo mema. Wayad'unana, na wanatulingania wanatuomba sisi raghaban wa rahaba, kwa kutarajia, kwa kupenda tuliokuwa nayo, kuyatarajia, kuyapenda, na kwa kutuogopa, na kwa kuogopa adhabu zetu. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa halikadhalika wakinini, walikuwa ni wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Muislamu, katika aya hii moja tu inatosha sisi kutuongoza na kujiuliza dua zetu vipi zitapokelewa. Dua zitapokelewa ikiwa uko katika istiqama. Dua inapokelewa ikiwa mwenyewe unashikamana na dini, unajiepusha na mambo machafu, kusema uongo, mambo yote machafu, na unafanya mambo mema, kusali, kufunga, kufanya tasbihi, kufanya dhikri kwa wingi. Hizi ndio ambazo kwamba zinasababisha dua mtu kupokelewa. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ikiwa unatamani dua yako inapokelewa kwa Mwenyezi Mungu, ukiomba kithirisha mema na jiepushe mabaya, insha Allah tabaraka taala. Na kesho tutakuwa na maelezo mafupi kuhusu kwa nini dua haipokelewi. Taban kinyume chake mshafahamu, lakini tukisikia hadithi ya Mtume au tukisikia ya Qur'ani tunapata kushajiika zaidi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا.
Alhamdulillahi rabbil
هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.